Leo ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametujalia kuwa nayo, na leo napenda kukufundisha ujumbe muhimu sana ambao utajibu swali muhimu sana katika dunia hii. Ujumbe wenyewe unasema, kwa nini shetani ana wafuasi wengi kuliko Mungu? Huu ni ujumbe ambao watu wengi tunajiuliza na wengi hatupati majibu vizuri, na hata wengine wanafika mahali wanasema haiwezekani Mungu akaangamiza watu kwa sababu ni Mungu wa upendo, na wanasahau wakati mwingine tabia ya Mungu kwamba sio upendo peke yake, lakini pia ni Mungu mwenye haki, ni Mungu ambaye siku zote anahukumu pia kwa haki. Napenda tujifunze mambo kadhaa ambayo yanaweza kukusaidia kupata jibu la swali hili muhimu. Jambo la kwanza ni kwamba shetani anatumia vibaya utashi tuliopewa na Mungu. Napenda ufahamu kwamba Mungu wetu ametuumba kama Biblia inavyosema kwamba tumeumbwa kwa mfano wake. Maana yake ni kwamba ametuumba tukawa na tabia kama ya kwake ya kuweza kufanya maamuzi yetu wenyewe kwa ajili ya maisha yetu. Huo utashi shetani anautumia vibaya na matokeo yake kutufikisha katika mahali pagumu pa kufika mahali pa kufanya maamuzi yasiyo sahihi mbele za Mungu. Katika Mwanzo 2:17 anasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Huu ni ujumbe ambao Mungu alimpa Adamu kwamba kama anapenda kuishi basi afanye maamuzi makini, lakini kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya ambao unavutia, lakini Mungu akamwambia uamuzi uko kwako. Ukikubali, ukiamua kwamba ule matunda ya mti huu, kitakachokupata ni kwamba hakika utakufa. Mungu angeweza tu kuzuia Adamu asiwe na shauku wala hamu yoyote ya mambo hayo, lakini alipenda ampe utashi ili atambue kwamba kiasi gani anampenda na kiasi gani atamsikiliza kuliko kumsikiliza mwingine yeyote. Kwa hiyo huu utashi ndio ambao shetani alikuwa anataka sasa kuvuruga, kwamba mwanadamu aweze kujiamulia tu kama anavyotaka, wakati Mungu alimpa utashi huu ili afanye maamuzi yake mwenyewe ya kuonyesha kwamba anataka kumpenda Mungu na kumpendeza au la. Maana vinginevyo Mungu asingeweza kuona kupima kwamba huyu mtu anampenda kiasi gani. Na ndio maana pia hata Kumbukumbu la Torati 30:19 anasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana, basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Ujumbe pia unatuonyesha pia kwamba Mungu ameweka mbele yetu uzima na mauti. Ameweka mbele yetu baraka na laana, na anasema chagua. Yaani wangeweza tu kuamua aondoe pasiwepo vitu ambavyo vinaweza vikatukosesha, lakini ameamua vyote viwepo mbele yetu na vinavutia kibinadamu, ili aone kiasi gani tutakataa kufuata dunia kwa ajili yake, kiasi gani tutachagua uzima. Na akatuwekea wazi kwamba kama tunataka sisi na vizazi vyetu tufurahi, lazima tuchague uzima. Lakini kama tutachagua mauti, tutachagua laana, kitakachotokea ni kwamba hata vizazi vinavyokuja nyuma yetu vitaathiriwa na matatizo hayo. Ni kama ambavyo maamuzi ya Adamu na Hawa yamesababisha wengine wote tuendelee kuingia katika mateso haya kwa sababu tulikuwa kwenye viuno vyao. Huwezi kusema mimi sikuwepo. Maamuzi walioyafanya wameyafanya kwa niaba yetu. Kwa kile walichokipata ilibidi matokeo yake yatupate na sisi vile vile. Lakini lazima tufahamu kwamba Adamu na Hawa walipoasi walimpa shetani utawala wa dunia. Walipewa kazi na Mungu ya kutawala. Tukiangalia maandiko kadhaa, lakini utagundua kabisa kwamba kwa hiari yao wenyewe waliamua kukabidhi utawala huo au mamlaka hiyo kwa shetani. Na kama wamemkabidhi shetani, ilikuwa lazima shetani sasa awe na mamlaka kubwa ya kutesa watu na kuwatawala watu ambao walikusudiwa waishi katika mpango wa Mungu na sasa wanaishi katika mpango wa shetani. Adamu aliumbwa kwa ajili ya kutawala dunia. Katika Mwanzo 1:26 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba tu ili amwabudu. Lengo lake lilikuwa kwamba atawale dunia, awe mtawala wa vile ambavyo Mungu ameviumba katika dunia hii na kuvimiliki vizuri na viweze kutumika vizuri kwa makusudi maalum ya Mungu. Lakini sio Adamu tu, hata vizazi vilivyofuata ambazo ndio sisi. Mwanzo 1:28 anasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hapo tunaona kwamba anamueleza Adamu na Hawa kwamba hata vizazi vinavyokuja ambavyo vitatokana na ninyi, navyo vyote nataka viweze kuijaza nchi na kuitiisha na kutawala. Mungu hakukusudia tuijaze dunia tu hii kama idadi peke yake, alafu tuendelee kuongezeka tu, lakini kwa kusudi la kumiliki, kwa kusudi la kutawala. Mungu hakukusudia kwamba tuishi tu kama chokoraa, lakini amekusudia kwamba tunavyozidi kuongezeka tuhakikishe kwamba tunatiisha, tunatawala kwa niaba yake, kwa sababu ametuweka hapa kama watu wake.
Lakini vile vile lazima utambue kwamba shetani sasa alipewa ukuu huu wa kutawala dunia na Adamu. Adamu alituuza. Yohana 16:11, kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna mkuu wa ulimwengu huu ambaye Yesu anamzungumzia kwamba amekwisha kuhukumiwa. Maana yake Adamu alikuwa ametuuza kwa huyo. Na katika Warumi 7:14 anasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Kwa hiyo ndio maana wengi hawaelewi kwa nini Yesu anaitwa mkombozi. Maana yake ni kwamba Adamu kwa hiari yake mwenyewe, kwa utashi wake alituuza. Kwa vile ametuuza, tunamilikiwa sasa wote dunia nzima na shetani. Ilibidi aje mkombozi ambaye anaweza kulipa gharama ile ili aturudishe kwa Mungu. Na ndio maana ikabidi Yesu aje aende msalabani ili kwamba afute zile hati za mashtaka ambazo shetani anazo kwamba anatumiliki kwa haki kabisa. Ana haki kabisa ya kutumiliki, wala sio kwamba tunaonewa. Tuliuzwa, maana alifanya maamuzi kwa hiari yake mwenyewe. Shetani hakumlazimisha. Yeye mwenyewe aliposhawishiwa akaamua mwenyewe. Unajua shetani hajawahi, watu wengi sana tunamlaumu shetani, lakini kimsingi maamuzi yako kwetu wenyewe. Kuna mtu anaweza akaishi katika maisha ya zinaa, lakini analalamika saa nyingine anasema huyu shetani huyu. Lakini najiuliza kwamba hivi siku gani huyu mtu aliwahi kuvuliwa nguo na shetani? Mara nyingi ni mtu mwenyewe anavua nguo zake, lakini anaanza kusema shetani huyu. Kazi ya shetani ni kushawishi tu, lakini hajawahi kumlazimisha mtu kumshika mkono. Ukitaka kuiba unaiba tu, ungeweza kuamua kuacha. Hajawahi kukushika mkono kukulazimisha, ila kazi yake ni kukushawishi, alafu unaamua wewe mwenyewe, alafu unaingia kwenye hukumu kwa sababu ungeweza tu kuacha. Baada ya dhambi ya Adamu na Hawa, wanadamu wote walihukumiwa kwenda motoni pamoja na shetani. Sasa napenda ili ulielewe vizuri sana kwamba baada ya kosa la Adamu wote sasa tulipotea, wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo wote tukawa ni mali ya shetani. Warumi 5:17 na 18 anasema, kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja, zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa dhambi ya Adamu watu wote walihukumiwa, lakini pia kwa kumwamini Yesu sasa, ambaye ni Adamu aliyeshinda tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, sasa tunaweza tukapokea pia uzima tele. Kwa hiyo wanadamu kwa vile wamechagua kumfuata Adamu wa kwanza kwa dhambi zake, hawamkubali huyu Adamu wa pili Yesu Kristo, inasababisha waendelee kuwa mali ya shetani, kwa sababu ni Yesu pekee anaweza kuwatoa katika makucha na mikono ya shetani. Kwa hiyo watu wote kwa sababu ya dhambi ya Adamu walifika mahali pa kumilikiwa na shetani, na kwamba wote wanaenda motoni pamoja na shetani. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Mungu, shetani ana wafuasi wengi kuliko Mungu. Ni Adamu ndiye aliyesababisha sisi tuwe mali ya shetani wote, na ni Yesu pekee anaweza kuturudisha ili kwamba tuweze kuwa katika usalama. Mathayo 25:41 anasema, kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Ule moto haukuandaliwa kwa ajili ya wanadamu, uliandaliwa kwa ajili ya shetani na malaika zake baada ya kuhukumiwa. Pengine alipewa muda wa toba huko mbinguni na hakutumia fursa hiyo, lakini alishahukumiwa. Na sasa kuna wanadamu ambao wanaamua kufanya mapenzi yake, kwa hiyo watafuatana naye, lakini kimsingi Mungu hakuwa ameandaa moto ule kwa ajili ya mwanadamu. Lakini kwa sababu mwanadamu amemchagua shetani kuliko Mungu, basi inabidi kwamba afuatane naye kwenye hukumu hiyo ambayo haikuwa kwa ajili yake. Shetani pia anajua miili yetu haikuumbwa kwa ajili ya mbinguni. Napenda ufahamu kabisa kwamba kama Adamu na Hawa hawangekosea, wala Mungu hakuwa na mpango wote wa sisi kwenda mbinguni. Tulikuwa tumeandaliwa tuishi duniani milele, hakuna kufa, hakuna magonjwa, hakuna laana, hakuna matatizo yoyote. Na sasa Adamu alipotenda dhambi ile, mpango huu ukawa umevurugika, ndipo alitumwa Yesu kutoka mbinguni kutuandaa tuwe na tufikie viwango vinavyoweza kutupa sifa ya kwenda mbinguni. Maana miili hii haiwezi kwenda mbinguni na hatukuwa tumeandaliwa. Na ndio maana watu wengi hawana hamu ya mambo ya mbinguni, kwa sababu miili hii imetengenezwa kwa ajili ya dunia hii. Luka 13:24 anasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Kwa hiyo vigezo vya mbinguni sasa ambako hatukutarajiwa kwenda kuvifikia, kunahitaji kujikana, kunahitaji pia msaada wa Mungu. Na ndio maana hapa akasema jitahidini. Maana yake ni kwamba si jambo jepesi kwa sisi tulioumbwa watu wa dunia hii ambao tumeumbwa katika miili hii ya duniani humu kuweza kufikia vigezo hivyo. Na ndio maana Yesu anasema wengi watataka kuingia katika njia hii wasiweze.
Ni neema ya Mungu tu inaweza ikakusaidia ukaweza kuingia katika neema ya Mungu na katika msaada wa Mungu ili uweze kufikia mahali ambapo unajiandaa kwa ajili ya kuwa na vigezo vya kwenda mbinguni. Hatukuandaliwa sisi kwenda mbinguni, sasa tumepewa neema na Yesu Kristo amekuja kutuandaa na kutufundisha kwamba tukiishi duniani na kupokea nguvu za Mungu tunaweza kuandaliwa tukafikia viwango vya kwenda mbinguni. Na ndio maana shetani kwa vile anapajua mbinguni anahakikisha kwamba tunaishi kidunia tu ili tusifikie vile vigezo vya mbinguni na kujikuta tunakwenda naye kuzimu au tunakwenda naye motoni. Na ndio maana tunahitaji tufahamu pia kwamba wengi wanashindwa kuwa na sifa za kimbingu kwa vile wameshindwa kumwamini Yesu ambaye ndiye njia. Yesu peke yake ndiye ambaye ni njia, ambaye ametoka mbinguni akaja na akashinda kifo na mauti na akafufuka na akapaa kwenda mbinguni. Huyu pekee ndiye ambaye anaweza kutufikisha kule. Sasa tunaposhindwa kumwamini huyu, tukang'ang'ana na yale ambayo Adamu aliyafanya, tukahukumiwa kwenda motoni, ndio maana watu wengi wanaendelea kuwa ni mali ya shetani na kwamba watakwenda kuzimu. Wagalatia 2 mstari wa 16 anasema hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa maana ya Kristo, kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Kwa hiyo sisi kwa kumwamini Yesu Kristo peke yake ndipo tunaweza, na si kwa matendo mema. Hata tufanye matendo mazuri kiasi gani, hatutakuwa salama. Lazima Yesu Kristo ambaye amelipa deni, ambaye amesababisha, ametununua tuliokuwa tumeuzwa, ndiye peke yake anaweza kutuingiza mbinguni. Kwa hiyo tunapojitahidi kwa njia zetu wenyewe bila kumuishia Yesu Kristo, itakuwa ni vigumu sana kumuona Mungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 anasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Anatufundisha hapo umuhimu wa Yesu Kristo kwamba tunaye advocate, tunaye ambaye anaweza kusimama pale shetani anapoleta mashtaka. Kama tumemwamini atasimama kwenye kesi ile kama advocate wetu mbele za Baba, na tutashinda na kuwa na sifa za kwenda mbinguni. Na ndio maana tunahitaji katika maisha yetu kulielewa hili ili tusiishi maisha ambayo hatukupangiwa na Mungu na matokeo yake tukapoteza roho zetu milele. Lakini wengi wanatamani mafanikio ya dunia yanayopatikana kwa kumsujudia shetani. Hili nalo ndio limesababisha watu wengi wawe wafuasi wa shetani kuliko Mungu. Luka 4 mstari wa 6 hadi wa 8 anasema, Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hebu fikiria haya ambayo shetani alikuwa anayasema hapa kwamba akimsujudia atampatia kila kitu kiwe cha kwake. Nikajiuliza nilipokuwa nikisoma ujumbe huu kwamba kwa nini Bwana Yesu hakumkanusha kwamba aliposema nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa iko mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Hakumkanusha, lakini akamjibu kipengele kile cha alipotaka asujudu, akamwambia neno la Mungu linasema msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu yeye peke yake. Hii inaonyesha kwamba shetani ana nafasi kubwa ambayo anamiliki katika dunia hii ambayo amepewa na Adamu. Na ndio maana hata leo tunaona watu wa dunia hii wasio na Mungu, shetani akiwapa mali, akiwapa vitu vingi vya dunia hii, ingawa vina masharti ambayo anahakikisha kwamba hata akiwapa mali hizo watapotea milele. Anahakikisha kwamba wana masharti yasiyotekelezeka, anahakikisha kwamba wanafika mahali wanakufa vifo vya aibu na vifo vya taabu, waende na yeye. Lakini ukweli ni kwamba ana uwezo shetani wa kuwapa fahari za dunia hii, lakini hawezi kumpa mtu ufahari wa mbinguni. Tatizo tulilo nalo, hatujagundua kwamba sisi watu wa Mungu, pamoja na kwamba tunahitajika pia tule mema ya nchi, lakini kwetu sasa ni mbinguni. Baada ya kununuliwa, Yesu ameenda kuandaa makao kwa ajili yetu, ili alipo yeye na sisi tuwepo. Na kama ameenda kuandaa makao kwa ajili yetu, na tangu siku ile alipofufuka na kupaa, alikwenda na watu wengine paradiso. Watu wengi wakaenda paradiso ambao alikutana nao. Na kumbuka kule kuzimu kuna watu walikuwa wanaonana ng'ambo, wengine watakatifu wanaona wenzao kwa ng'ambo, kina Ibrahimu. Lakini Yesu, wale watakatifu walienda paradiso, na Yesu ameandaa makao kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo lazima ufahamu kabisa kwamba sisi fahari yetu, wengine wanataja magari, wengine watataja farasi, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Haina maana sisi tuishi duniani kwa taabu, lakini ukweli ni kwamba huwezi kulinganisha ufahari wa hapa duniani ambao wengi wanajidanganya na huko tunakokwenda. Kwa hiyo ndio tofauti yetu kwamba mtu anapokuwa mtu wa dunia hii, anapopewa ufahari na shetani, anadhani yeye amemzidi sana mtu wa Mungu, lakini hajui kwamba ni udanganyifu tu wa shetani katika kampeni yake ya kutaka kuonyesha kama vile anawapenda, kama vile anawajali, lakini baada ya kifo Baada ya kuondoka hapa duniani ndipo utaweza kutambua kabisa kwamba shetani alikuwa na mkakati mbaya sana na wanadamu. Na ndio maana unahitajika ufahamu kwamba cha msingi usimsujudie shetani. Shetani anakupa mali ambazo hutakiwi uvae vizuri, hutakiwi ulale ndani nyumbani kwako kwenye nyumba nzuri, wengine wanalala tu kwenye gari kwa wakati ana nyumba zake nzuri, hutakiwi kula vitu mbalimbali, unazuiwa kufurahia vitu vingi, huruhusiwa hata wakati mwingine kuoa, na shetani anakuwekea vitu kama hivyo. Hivyo vyote ni kwa sababu anataka uwe na masharti ambayo wakati mwingine yanakuwa magumu, unapoyavunja aweze kukuchukua kabisa na ukaweze kupotea milele. Kwa ni muhimu ufahamu kabisa kwamba utajiri wowote wa mtu wa dunia hii ni utajiri wa kusujudia, ni utajiri wa kusujudia shetani. Hakuna mtu ambaye wa dunia hii mwenye utajiri wowote ambao ana furaha. Ana utajiri tu wa kuonyesha wengine ambao unawaangalia ukiona unaona kama ametajirika, lakini ukweli ni kwamba anaishi kwa tabu kama ungemfuatilia. Ana masharti mengi magumu ya kutokufurahia kile ambacho tunakiona kwa macho yetu sisi. Kwa Mungu wetu anatupenda na anatuhitaji tuelewe kabisa kwamba hata kama watu wao wawili watatu wameenda mbinguni, Mungu hana hasara yoyote, kwa sababu hakuwa amemuumba mwanadamu aende mbinguni. Kwa hata wanaposhindwa, na ndio maana wameshindwa wengi, hata kule Sodoma na Gomora aliangamiza wakabaki wachache sana. Kwenye Nuhu, kwa kipindi cha Nuhu pia wakabaki watu 8. Mungu hana hasara yoyote kwa wewe kutokumtii na ili uende mbinguni. Tayari alishaumba viumbe wa mbinguni, sisi tulitakuwa tukae duniani milele, na ndio maana tumepewa tu kama promotion fulani kwamba kama tutaweza kumtii Mungu na sisi tukaungane na wale viumbe wa mbinguni. Kwa Mungu akusaidie kutambua hili kwamba hakuna hasara. Shetani ndiye anakudanganya tu ili uweze kujinufaisha hapa duniani ukifikiri kwamba hapo umefika. Lakini tuelewe kabisa kwamba kuna maisha mengine ambayo mwingine atakwenda kwenye moto wa milele na mwingine atakwenda kwenye furaha milele na milele. Mungu akusaidie kufanya maamuzi sahihi katika maisha yako. Baba, katika jina la Yesu naomba ukawasaidie watu wako Bwana. Yuko ndugu ambaye kila mara anajiuliza akifikiria kwamba kama vile anaona shetani ameshinda, lakini aelewe kwamba ni kwa sababu Adamu alituuza na ikasababisha wote tuwe mali ya shetani, na kwamba mtu yeyote ambaye hamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake ni kwamba tayari yuko upande mwingine. Anahitaji neema yako ya kipekee kwa Yesu Kristo ili anunuliwe, ili aweze kuingia katika ufalme wako na awe salama kwa maisha yake ya umilele. Baba, msaidie ndugu huyu afanye maamuzi sahihi ili asije akapoteza roho yake kwa kuendelea kuishi katika dunia hii bila kuelewa kwamba dunia hii itapita na mambo yake, lakini haki yako itadumu hata milele. Nakushukuru Mungu wetu uliye mwema, katika jina la Yesu. Amen.